Bwana, mambo vipi? Leo nataka nikupitishe katika street za Kariakoo jioni hii uweze kujionea. Yep. Inside street of Kariakoo. Naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Twenzetu tukajionee sasa hivi ikiwa ni jioni, hali inakuwaje katika viunga vya Kariakoo mida ya jioni. So twenzetu tutapita katika mitaa miwili mitatu ili tuweze kuona chungu tamu ya Kariakoo jioni. Yeah. So twenzetu tuweze kujionea Kariakoo jioni inakuwa ina vibe gani. Yeah, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Yeah. Yep, mtaa unaopita unaitwa mtaa wa Kongo. Yep. Uhuru na Kongo. So unaweza ukaona jioni namna gani kunakuwa kuko busy. Yeah. Ukija huku jioni natakiwa uwe very very sharp. Yeah, utakiwi kushangaa shangaa sababu kila mtu anakuwa na wahi anaenda kutafuta usafiri wa kwenda home, so unatakiwa kuwa very sharp.
Imetulia.
Huu ni mtaa wa Uhuru, moja kwa moja ukinyooka na huu mtaa unaenda kutokea Mnazi Mmoja na maeneo mengine. So unaweza ukaona ni jinsi gani kunakuwa busy jioni hii. Yeah, so ukiwa kwa maeneo haya nyakati za jioni unatakiwa kuwa very active.
Dawa za mbu za kuchoma 30 1000 15 500. Dawa za mbu za kuchoma 30 1000 na dawa za mbu za kuchoma 30 1000 na dawa za mbu za kuchoma 30.
Yep, nadhani utakuwa unaona jinsi gani kila mtu ambavyo yuko busy. Yep, katika viunga hivi hapa hivi, ikiwa nyakati za jioni kurudi nyumbani. Foleni ni kali, usafiri nao hapo inatakiwa uchangamke. Unaweza ukanipa kisa chako chochote ambacho kilikutokea Kariakoo nyakati za jioni kama hizi hapa, katika kupambania usafiri au katika harakati zingine. Yep, niandikie hapo chini nini unakikumbuka katika maeneo haya ya Kariakoo inapofika mida ya jioni. Ngoja tuingie kwa upande huu hapa.
Yep. Tuweze kuona tutaenda mpaka maeneo gani. Yeah. Yep. Hiyo ndo Kariakoo wazee, mida ya jioni kama unavyoweza kuona. Yeah. Na leo ikiwa ni Jumanne leo. Aha, harakati ni nyingi sana.
Moja moja.
Yep, nadhani unajionea jinsi gani kulivyokuwa busy nyakati hizi za jioni. Yeah. Hapa ni katikati ya soko kubwa la kimataifa la Kariakoo. So ikifika jioni mambo yanakuwa ni moto sana. Yep. Nikomentie hapo chini kama katika nchi yako kuna soko ambalo lina vibe na purukushani kama hizi zilizopo hapa Kariakoo. Yep, tuweze kujua na linaitwaje. Yep, niandikie hapo chini ili tuweze kushare experience. Yeah.
Kibiriti 500.
Na wageni wote ambao mngependa kwa namna moja ama nyingine kufika Kariakoo, basi mkifika msisite kuniambia ili nipite na wazungushe katika soko hili kubwa.
Umeacha simu hiyo vipi na umejilowesha nyuma mtoto wa kiume? Yaani waha si wakoje jamani?
Yep, moja kwa moja hapa tunakuja kutokea katika mtaa wa Lumumba, yep, kuelekea Mnazi Mmoja. Baada ya kukata mitaa miwili mitatu ya Kariakoo, hapa nilipokuja kutokea ni mtaa wa Lumumba. Ni miongoni mwa mitaa maarufu sana ambayo historia yake ni kubwa sana, si tu kwa Dar es Salaam bali ni kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu mtaa huu ni mtaa ambao Harakati za ukombozi wa taifa zilishika hatamu katika mitaa hii hapa. Yeah. Wazee watano walikuwa wakiendesha harakati katika mitaa hii ya Lumumba. Yamefanyika mambo mengi sana katika mtaa huu wa Lumumba katika kuhakikisha taifa linapata ukombozi. Yeah. So unaweza ukaona namna gani unafanania, na hapa Lumumba ni kati ya Kariakoo na Mnazi Mmoja. Huku hapa ni Mnazi Mmoja, huku kulia kwangu, alafu huku ni Kariakoo. Yeah. Mtaa uliopita katikati ni Lumumba. Yep. So unaweza ukaona hapo namna gani jioni kunakuwa katika mitaa hii hapa ya Lumumba. Yeah. Niandikie kwenye comment hapo kisa gani ambacho unakikumbuka ndani ya Kariakoo mida ya jioni, ulipata kadhia gani ambayo hutakuja kuisahau katika harakati za hapa na pale kutafuta usafiri wa kurudi nyumbani. Yeah, niandikie hapo chini na mimi nitapita na comment yako bila shida yoyote. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kuwa wengi zaidi na video zizidi kwenda mbali zaidi. Mbele yangu kama unaweza kuona, yep, ni ofisi za Tahmidi. Gari hizi zinaenda Mombasa na Nairobi. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kwenda Mombasa na Nairobi, unaweza ukafika hapa ukapata tiketi na ukapanda gari. Safari inaanzia hapa ya kuelekea katika maeneo hayo ya nchi ya Kenya, Mombasa na Nairobi. Ya Tahmidi wapo, nadhani unaona. So hiyo ndo Kariakoo majira ya jioni. Aha, niambie wewe unaionaje, zake unazionaje? Yeah. Hiyo ndo Dar es Salaam yetu wakuu. Kama uko mkoani, karibu sana Dar. Dar es Salaam ni njema kama ilivyo Zanzibar. Yeah, atakaye na aje. Yeah, gari kama nilivyokuambia za Tahmidi zinaenda Mombasa na Nairobi, Kenya. Yeah. Kiukweli Dar es Salaam imebadilika, tofauti na ambayo watu wengi walizoea. Sasa hivi mambo yamebadilika, harakati zimekuwa nyingi. Yep. Inahitajika uwe very active na uwe very sharp, hasa nyakati za asubuhi na jioni, kwa sababu ni nyakati ambazo watu wanakuwa wengi sana, wanaoenda kazini na wanaorudi. Kwa hivyo hata access ya usafiri pia inakuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo unatakiwa uwe proactive ili uweze kusurvive katika nyakati hizo hapo. Yeah. Nitaendelea kukupa tips and hints as well as brief synopsis about our city, ili ukija uweze kujua namna gani utapambana na jiji hili ambalo linakuhitaji uwe proactive, yeah, ili uweze kucope the situation. Yeah. Kwa hivyo wenzetu tuendelee kukata mitaa hii hapa ya Lumumba na maeneo mengine. Ya, mtaa huu hapa moja kwa moja unakuja kutokea katika soko la Kisutu. Ya, unakuja kutokea katika soko la Kisutu kwenye kituo cha daladala cha Mnazi Mmoja. Ya, kwa sasa hivi umefungwa kutokana na matengenezo. Ya, lakini ni miongoni mwa mitaa maarufu sana ambao unakuja kutokea hapa soko la Kisutu. Ya, Kisutu pia ni miongoni mwa masoko makubwa ya nafaka hapa jijini Dar es Salaam, ukiacha lile la Manzese na Tandale ama Tandika pale Double Kibini, basi Kisutu ni soko lingine kubwa ambalo linapatikana hapa na ni maarufu pia kwa uuzaji wa kuku. Ya, so unaweza ukaona namna gani kunafanania. Dar es Salaam is under construction kama unavyoweza kuona, maeneo mengi bado yanajengwa. Yep, na hilo nalo linasababisha pawe na shida kidogo ya usafiri kwa sababu barabara nyingi zipo katika ukarabati. Yeah. So I hope ukiisha ukarabati mambo yatakuwa mazuri sana. Yeah.
Imejaa kwa mke wake.
So niandikie hapo kwenye comment mambo gani umeyaona kuanzia Kariakoo mpaka hapa Kisutu, hapa maeneo haya hapa ya DIT ambako tumefika. Mabadiliko gani umeyaona na unakumbuka nini unapoyaona maeneo haya ambayo kwa sasa yako under construction? Mimi nitapita na comment yako bila shida yoyote ile, na usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili tuzidi kuwa wengi zaidi.
Kwa kweli inabidi nitafute simu. Ndio nakwambia inabidi.
Yeah, Dar es Salaam is under construction. So hapa ni makutano ya Morogoro, ya barabara ya Morogoro na hii barabara ya Pugu. Aha, haya ni maeneo ya DIT. Yeah, maeneo ya DIT kama unavyoweza kuona bado watu ni wengi wakiendelea kupambania usafiri. Yeah, na hii ndio Dar es Salaam evening. Jioni katika Dar es Salaam inakuwa hivi, harakati zinakuwa nyingi, kila mtu yuko busy akipambania usafiri. So hadi wakati mwingine, mimi naitwa Navigator Chinduli na leo nilikuwa nakupitisha maeneo fulani fulani ya Dar es Salaam nyakati za jioni. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hala.